Habari yako mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, karibu sana katika Niuweza Sport View, kipindi ambacho kinakuletea dondo za michezo mbalimbali ikiwemo habari za hapa nchini na nje ya nchi ya Tanzania, na hasa katika kipindi hichi habari nyingi zilizojitokeza kwenye vichwa vya habari vya vyombo mbalimbali vya habari ni habari za usajili pamoja na baadhi ya michezo, na hasa hapa nchini Tanzania kumekuwa na baadhi ya taarifa mbalimbali, zingine zikiwa zinahusiana na utovu wa nidhamu ambaye nitaenda kukuletea kunako siku ya leo. Mimi ni Yasin Shabani. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Niuweza Online TV na pia usisahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari mpya kila zinapojiri. Moja kwa moja tukianza na habari za hapa nyumbani Tanzania, tukianza huko katika klabu ya Msimbazi, Simba Sport Club, ambapo kuna maswala ya utovu wa nidhamu ambayo yamekuwa yakiongelewa mara kwa mara. Tukumbuke sakata la Jonas Gerard Mkude ambayo limekuwa likikita kunako klabu hiyo, ambayo leo ni siku ya Jumatatu. Tunaambiwa wakati leo Jumatatu hukumu ya kiungo mkabaji wa Simba Jonas Gerard Mkude ikitarajiwa kutoka kutokana na kile kinachoelezwa kuwa utovu wa nidhamu. Mchambuzi wa masuala ya michezo na nyota wa zamani wa klabu hiyo Amri Kiemba amesema kuwa huenda mabosi hao wanamtafutia sababu ya kuachana naye. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa Mkude kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo kipindi cha Steven Vandenbroeck alisimamishwa na kukosa jumla ya michezo 10. Kwa sasa kipindi cha Didier Gomes pia amesimamishwa na mchezo wake wa mwisho kucheza ulikuwa dhidi ya Kaizer Chiefs nchini Afrika Kusini, ambapo Simba walifungwa mabao 4-0. Kiemba amesema tangu wanacheza naye Mkude ni yule yule na hakuwahi kusikia haya tunayasikia sasa, wala hizi kesi tunazozisikia hivi sasa, na anahisi labda kwa kuwa haihitajiki tena ndani ya timu hiyo ndiyo maana haya tunayoyasikia sana yanatokea mengi, ili siku akiondoka basi mashabiki wasihoji. Hiyo ndiyo kauli ya Amri Kiemba. Unaweza kusema akufukuzae hakwambii toka. Hiyo ndio sakata la Mkude ambao kila saa tumekuwa tukisikia mambo ya utovu wa nidhamu yamekuwa akiongelewa, na hasa kipindi hichi cha usajili, na amekuwa akihusishwa kuondoka katika klabu hiyo, na huenda akaondoka au akabaki. Tusikie au tusubiri majibu ya kamati ya nidhamu ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Tukienda kwa majirani zao huko huko nako sakata hili la utovu wa nidhamu bado linaendelea kujikita kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo tunaelezwa kwamba mwenyekiti wa chama cha wachezaji Tanzania Sputanza Musa Kisoki amesema kuwa wanawakaribisha Yanga na Lamine Moro mezani kujadili matatizo yao. Hii ni baada ya Lamine kutoa malalamiko ya kudaiwa na klabu yake kuwa ana utovu wa nidhamu. Hivyo uongozi umewaita ili kuweza kujadili swala hilo na kufikia mwafaka, kwa kuwa mpaka sasa hakuna ambaye ameweza kufika katika dawati lao. Lamine Moro amekuwa hapati nafasi katika michezo ya hivi karibuni, huku nafasi yake ikichukuliwa na mlinzi wa kati raia wa Tanzania Dickson Job, ambaye ameonyesha uwezo mkubwa na kumshawishi kocha aweze kuwa anamchezesha mara kwa mara. Na sasa tunaenda kuzigeukia tetesi za usajili huko barani Ulaya, ambapo katika kipindi hichi tunapata mengi ya kujua nani ameenda wapi na nani anatoka wapi kwenda wapi. Moja kwa moja tuende huko barani Ulaya tupae kwa muda, ambapo tukianza huko nchini Hispania kunako klabu ya FC Barcelona, ambapo tunaambiwa kwamba Barcelona wamefufua tena mpango wa kumsaka mlinzi wa Manchester City Mhispania Aymeric Laporte mwenye umri wa miaka 27, na huenda wakamtoa Sergi Roberto mwenye umri wa miaka 29 kama sehemu ya kufanikisha mkataba huo. Imeelezwa kuwa star wa Real Madrid Karim Benzema amekuwa akimshawishi nyota wa PSG Kylian Mbappe kujiunga na Real Madrid. Benzema na Mbappe kwa sasa wapo pamoja katika timu ya taifa ya Ufaransa kwa ajili ya michuano ya Euro na wameonekana wakiwa na ukaribu mkubwa tangu msimu uliopita mpaka sasa. Kuelekea msimu ujao, Real Madrid wanatajwa kuwa na lengo la kumsajili Mbappe. Nyota huyo bado hajaongeza mkataba wake Ndani ya kikosi cha PSG ingawa alianza mazungumzo nao. Kylian Mbappe ameifungia Paris Saint-Germain mabao 103 na ndiye mfungaji bora wa nne katika historia ya timu hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi amesema mabingwa hao wa Ufaransa hawatamuuza mshambuliaji wao Kylian Mbappe. Taarifa nyingine tunaambiwa kwamba mshambuliaji wa Chelsea na raia wa Ufaransa Olivier Giroud mwenye umri wa miaka 34 bado huenda akajiunga na AC Milan licha ya Chelsea kutangaza mpango wa kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja. Mtazamaji wa Niuweza Online TV, kufikia hapo ndio tamati ya hizi dondoo za habari za kimichezo. Unachotakiwa tu ni kuendelea kusubscribe chaneli yetu ya Niuweza Online TV na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili pale taarifa zetu zinapokuwa za kwanza kutokea na wewe unakuwa ni wa kwanza kuzipata na unakuwa mjanja kabisa. Na pia usisahau kushare, kucomment pamoja na kulike. Mimi ni Yasin Shaban.